Mge power.
Power.
Nataka kuongea na Gladys Wanga.
Grado.
Gladys Wanga, nataka kuambia hivi wewe mwanamke wewe chama ni wa ODM. Usione Raila ametuacha ukadhani umekuwa mwanamke ndume, ni kama umevalia trouser tatu. You have no audacity to let any man in this Republic of Kenya. You are just get your position that you are a lady, only a lady. Gladys Wanga, I'm addressing you particularly. Kwa sababu ile siasa Gladys Wanga unaanza Kenya saa hizi ni siasa ya ukabila. Na nimekusikia sana tangu hata wakati mazishi ya Raila Amolo Odinga ilikuwa inaandaliwa. Sisi mwanze pale mambo ya Nyayo Stadium, muende Kasarani. Umekuwa kichwa yako tu ikiringi mambo ya Rigathi Gachagua. Do you know this lady Gladys Wanga? Gladys Wanga anapiga hiyo siasa inakaa ya bitter ex. Ushaona bitter ex? Kama ulikuwa na msichana ulikuwa unampenda na mkaachana na akabaki na machungu yake na makasiriko. Anasikiaga uchungu sana akiona ex wake anaendelea vizuri. Hiyo machungu ako nayo Gladys Wanga ni wivu ya kuona Rigathi Gachagua siasa yake ina shine licha ya kumuimpeach na wabunge wa ODM na UDA. Unaelewa? Sasa ndio wameona Rigathi Gachagua nyota yake ya kisiasa inang'aa kama mbala mwezi, ambapo Wakenya wanampenda kwa kuongea ukweli. Sasa anasikia wivu because Gladys Wanga kitu anatetea ni tumbo yake na watu wake wa ODM hao kuna mabebero masabwenye wanataka kukulia chama cha ODM vile Raila ameenda waingie kwa serikali juu kwa bread base, sijui ni bread super loaf ama ni nini, waendelee kung'ura. Ile tabia tu walikuwa wameanza ya wizi kwa mali ya umma through hii serikali iliyoko saa hizi. Hivyo ndio wanataka kufanya. Why do we have two different statements whereby Edwin Sifuna anaongea ukweli ya kwamba Raila Amolo Odinga, the last statement iko kwa public domain, even to the social media, alisema vizuri, sisi kama chama cha ODM tuko na candidate 2027. Na akauliza wao wabunge wote, akauliza nani aliwaambia hatuna candidate wa president 2027?
Who told you?
Who told you? Sasa hao masabwenye wanaanza kusema ati Raila alituambia tukae kwa president. Mliambiwa wapi na nani?
Eti Masahor.
Shame on you. Yaani masabwenye hawa wako na njaa sana. Na wakianza na Oburu Odinga. Ndio maana unaona sasa hivi wameanza kuletea wivu Edwin Sifuna, wanataka kumtimua kwa chama. Kwa nini? Because Edwin Sifuna is not riding with the ideologies za kukula serikali.
Kumutimua.
Sifuna advocate kwa hiyo siasa ya upuzi ya njaa, hataki. Kwa sababu Edwin Sifuna is still standing with the principles of Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio maana wako na chuki. Kwa sababu wanaona Sifuna aibe ile wimbo, wataka aibe ile ya kupora pora serikali. Unaelewa? Yenye wanataka kufikisha hapo na Ruto. Unaona? Yule Edwin Sifuna hata kwa wakati Raila alikuwa hai, alisemaga yeye mwenyewe hatai support Ruto. Na ni ukweli. Because he stand for the truth. We cannot support a government that has looted our money. Government ambayo imeua watoto wetu. Alafu hao washenzi watu.